Political parties they have, Ford Kenya and ANC. Yesterday, it was evident that his current home was put up by William Samoei Ruto. His NDC, William Samoei Ruto, contributed 27 million Kenya shillings. That's why I'm asking, where are Luhyas going to tap a credible and compromising leader in the two? And I want to tell Kenyans here now that anybody who will be associated as an elder from Western, anybody who will be associated with either Wetangula or Musalia Mudavadi in Western, that person will suffer a serious defeat if he would be a candidate. Because Musalia and Moses Wetangula with William Samoei Ruto in Western Kenya will be considered as a person who has contracted a disease known in West Africa as Ebola. Yeah? You will be acquiring a political Ebola from Musalia or from Wetangula. And you know Ebola has no medicine. So those are some of the few words I wanted to say. And I want to assure Kenyans that Wycliffe Musalia Mudavadi's speech has no effect on Kenya's labor movement. He has no history. Musalia Mudavadi's speech, when I assisted him to ascend to the Luhya spokesperson, I was a good boy, Court was a firebrand. Yesterday, because I'm not supporting him and I cannot repeat, because as weak as he is, we will lose considerably. And in his hands, I heard people saying he has pairs of hands. You don't need to have pairs of hands. If there are pairs of hands, then he has four hands. I have asked a question time and again. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Are we safe in William Samoei's Musalia, Wycliffe Musalia Mudavadi's and Moses Masika Wetangula's hands? Are Luhya safe? Are Kenyans safe? The answer, even if you go to west, east, and north, the answer is no. We are not safe in the hands of those unscrupulous political conmen in our Republic of Kenya. Kenyans are safe currently. Kenyans, the entire Republic of Kenya is in safe in Raila Amolo Odinga's hands. And therefore, the entire Western Kenya is Azimio.
Bwana Katibu, uko live NTV, naomba tubadilishe lugha kidogo kwa Kiswahili. Tupatie tu kauli yako kutokana na hata Kalonzo na Gideon Moi kuondoka katika mkutano huu wa jana.
Hii haikuwa mambo ya accident. Mimi hapo mbeleni nilimtafuta Gideon nimwambie nilikuwa nimepata habari ya kwamba NDC ya Mudavadi imekuwa funded na William Samoei Ruto. Na wale walikuwa wanaangalia kwenye runinga jana, yeye ndiye alikuwa guest of honor because yeye mkutano ulikuwa wake, na mngeliona wengi waliohudhuria walikuwa watu wa chama chake. Kwa hivyo kitu Mudavadi alifanya ni kuwauza wenzake, betrayal. Angeliwaambia mapema, look here, siku ile alikataa kwenda Naivasha, angeliwaambia gentlemen, mimi tayari nimeshauza ume wangu, eh? Ameuza ume yake, you know manhood. Angeliwaambia nimeuza ume wangu kwa William Samoei Ruto na msije, angeliwaambia hivyo, eh? Oka nini kila kitu. Yeye alifikiria namna gani usiku, wakati yeye anasema Raila, oh, hataki Azimio is not option, oh, Uhuru is not option, I hate politics of betrayal. Yeye anaenda kulala kwa kitanda yake. Conscience ya Mudavadi iko wapi wakati alipokuwa ameuza ume wake kwa William Samoei Ruto? Hata ukiona hiyo ni ume, we niambie, wakati wanapoenda round Tangu jana kila mtu anasema ni presidential candidate. Jiulize kwa hao watu watatu, wanawake ama mwanamke ni nani? Ha? Hiyo ni swali unataka kujiuliza, ni nani mume na ni nani? Ha? And that is why Ruto was sitting pretty quiet. Anajua I have married the two sisters.
Kwa hivyo hakuna mtetemeko ardhi.
Hakuna mtetemeko wa ardhi. Mtetemeko wa ardhi ulikuwa wawili, Waluhya wawili, wanaume kuolewa na mwanaume mmoja.
Bwana SG, kulingana pia kuna ripoti zinasema kwamba we're expecting another thunderstorm in Murang'a. That is UDA making another announcement. Inaweza kuwa lini?
Ni wewe uliona mtetemeko wowote jana?
Bado nasubiri.
Bado unasubiri tena, yeye Murang'a utasubiri mpaka August. Mtetemeko ambao utakuwa katika Kenya ni tarehe 9 mwezi wa 8 saa 4, Raila Amolo Odinga atakuwa ameshachukua kura zote na hakutakuwa na rerun. Cause hawa wanawake wawili hawa wanadanganya William Samoei Ruto ya kwamba there will be a rerun. Hakuna rerun. I've said Kenyans will turn up in large numbers. People will vote. People will vote. And hakuna mambo ya rerun. Na pia wakule sendi za William wakifikiria they will not, hawata create an impact either in Western Kenya ama Kenya as a whole. Na usifikirie watu wa Murang'a ni wajinga, na usifikirie watu wa Mount Kenya ni wajinga hivyo, na usifikirie wa Kenya ni wajinga. Wakenya wana history, wanangojea siku, ngoja, wanangojea siku. Kwa hivyo sidhani kama hizo mirengo zitakuwa na earthquake yoyote.
Lakini ni mchezo gani pengine hawa wawili wanacheza? Huenda pengine naibu rais William Ruto akakosa kumchukua Musalia kama naibu wake. Je, pengine bado kuna mustakabali wa kutafuta naibu rais kutoka eneo la Mlima Kenya?
Mudavadi ata add which value, ataenda na nini kwa kuuza ume? Kuuza ume it's a big shame ya kwamba if we can trust our leadership in such hands.
Na iwapo Ruto anachukua naibu rais kutoka Mlima Kenya,
Yeye yuko free kuchukua kutoka Mount Kenya, hakuna shida. Kwa ajili alianza na hao mapema, amewa promise na hawezi kuwawachia kwa njia, na hao wote ambao yeye amepromise, vile unavyojua, wengi wanamfuata kutoka Mlima Kenya, haswa wabunge ni wale hawana historia ya Mlima Kenya. Wale watu ambao wana historia ya Mlima Kenya hawaongei.
lakini ikiwa hivyo akachukua naibu kutoka Mount Kenya akina Musalia, hatimaye itakuwa vipi? Itakuwa vipi pia kuangalia siasa ya Western?
Mimi nimekuambia hawa wameuza ume. Mwanamke akisha Samoei Ruto.
So what you're saying, if Raila, I mean Ruto unites with Mudavadi and a leader from Mount Kenya, cannot be trouble for Raila.
How? Watu wewe uliona Bukhungu tu. And Musalia didn't attend. Uliona 10,000 people walizuiwa nje kwa ajili ya stampede. Western Kenya tumemaliza hiyo maneno. Currently Raila controls Busia 100%, you know that. So all Busia is ODM. All governors in Western Province no ODM. Apart from Wangamati, who is also in the new DAP party under Azimio, and Khaemba, who is retiring in Trans Nzoia. Aluya ended outside Western. Musalia hata governor yake anaitwa Ottichilo, engineer, scientist Ottichilo, who is ODM. Huh? And this time it will be more worse even because hata MCA yake atakuwa mtu wa Azimio.
Can take it to the bank. MCA wa Musalia Sabatia atakuwa mtu wa ODM ama mtu wa Azimio ama ni aje? Take it to the bank.
Gavana wa Nyamira amemkimbia.
Aya, gavana wa Nyamira si amekimbia yeye. All sasa wale wajumbe walikuwa, mimi ndio nimemsaidia kupata hawa wajumbe kuanzia kwa Savula, Aseka, Miradi, Omboko, Miremba, Kaunya, Nabuli, 5 MPs. How is he, how steady is he? What added value apart from kuuza ume wake? What added value? Na kioski yake. Ha? Umepata hiyo? Kama bado iko live, uliza swali. Ha? Mko sawa? Ha? DC William Samoei Ruto contributed 27 million Kenya shillings. That's why I'm asking, where are Luhyas going to tap a credible and compromising leader in the two? And I want to tell Kenyans here and now that anybody who will be associated as an elder from Western, anybody who will be associated with either Wetangula or Musalia Mudavadi in Western, that person will suffer a serious defeat if he would be a candidate. Because Musalia and Moses Wetangula with William Samoei Ruto in Western Kenya will be considered as a person who has contracted a disease known in West Africa as Ebola. Yeah? You will be acquiring a political Ebola from Musalia or from Wetangula. And you know Ebola has no medicine. So those are some of the few words I wanted to say. And I want to assure Kenyans that Wycliffe Musalia Mudavadi's speech has no effect on Kenya's labor movement. He has no history. Musalia Mudavadi's speech, when I assisted him to ascend to the Luhya spokesperson, I was a good boy, court was a firebrand. Yesterday, because I'm not supporting him and I cannot repeat, because as weak as he is, we will lose considerably. And in his hands, I heard people saying he has pairs of hands.
You don't need to have pairs of hands. If there are pairs of hands, then he has four hands. I have asked a question time and again. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Are we safe in William Samoei's, Musalia Wycliffe Musalia Mudavadi's and Moses Masika Wetangula's hands? Are Luhya safe? Are Kenyans safe? The answer, even if you go to west, east, and north, the answer is no. We are not safe in the hands of those unscrupulous political conmen in our Republic of Kenya. Kenyans are safe currently. Kenyans, the entire Republic of Kenya is in safe in Raila Amolo Odinga's hands. And therefore, the entire Western Kenya is Azimio.
Bwana Katibu, uko live NTV, naomba tubadilishe lugha kidogo kwa Kiswahili, tupatie tu kauli yako kutokana na hata Kalonzo na Gideon Moi kuondoka katika mkutano huu wa jana.
Hii haikuwa mambo ya accident. Mimi hapo mbeleni nilimtafuta Gideon nimwambie nilikuwa nimepata habari ya kwamba NDC ya Mudavadi imekuwa funded na William Samoei Ruto, na wale walikuwa wanaangalia kwenye runinga jana, yeye ndiye alikuwa guest of honor because yeye mkutano ulikuwa wake, na mngeliona wengi waliohudhuria walikuwa watu wa chama chake. Kwa hivyo kitu Mudavadi alifanya ni kuwauza wenzake, betrayal. Angeliwaambia mapema, look here, siku ile alikataa kwenda Naivasha, angeliwaambia.